Vipi, mimi naitwa Kayumba Juma Kayumba Associate Spino OG. Tupo Bagamoyo, tumekuja kushoot video ya mama. Tulibahatika kutoa audio, Mungu amejalia, tumejichanga changa, tumepata riski, tumekuja kumalizia video. So watu wakae tayari kwa kazi nzuri. Audio imefanyika na producer Mafia. Video tumebahatika kufanya na Bwana Joowzey, ni director ambaye kiukweli ni kitambo sana kwa tamani kuja kufanya naye kazi. So nashukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii na nashukuru pia uongozi wangu kwa kulitimiza hili. Changamoto zipo, unajua katika kila jambo la kheri changamoto zinakuwepo. So changamoto zilizokuwepo huku kwanza ni mbali, tunaona kuna miti miti mingi, kwa hiyo njiani kama tunapita tumepigwa sana na miti. Yaani ni sehemu ambayo kwanza ni mbali, na sehemu tulipotoka tulipofikia ni mbali. So changamoto nafikiri ni hiyo kubwa sana, huku tulipo ni mbali sana. Nilichokipenda zaidi yule mama aloshoot, yani ana ubunifu mkubwa sana, ameweza kuenda na kitu ambacho nilikuwa nakitaka na uongozi wangu kitu ambacho wangetaka. So mimi nimeenjoy hivyo pia. Nimependa pia, so ni mara yangu ya kwanza kufanya kazi na Joowzey, lakini nimependa jinsi ufanyaji wake wa kazi. Anakuambia hapo umekosea, hapo fanya hivi, fanya hivi. So hilo pia nimelipenda. Kitu chingine nimependa pia timu ambayo imenizunguka ni watu ambao hata nikikosea na wananiambia bwana hapo umezingua wewe. So changamoto za hivyo zinakuwa pia zinanijenga. Yeah. Unajua tabia ya mtu, mtu hawezi kujisemea yeye, bali watu wa karibu wanaweza kuongea. So siwezi kusema kwamba mimi ni mpole sana au nipo hivi nipo hivi. Nafikiri watu wangu wa karibu ndio watalijua hilo, wanalijua hilo. Kwa hiyo nafikiri hilo swali angelipata mameneja zangu angelijibu vizuri sana. Ila mimi siwezi kusema kama ni mpole, kumbe nikawa sio mpole, unajua. So siwezi kujua kwamba nipo vipi mimi mwenyewe. Bwana, kwanza napenda kushukuru uongozi wangu mzima, namshukuru bosi wangu Siaga, napenda kumshukuru pia meneja wangu Benny Q na meneja zangu wengine, Star na brand manager. Pia napenda kumshukuru director Joowzey. Tumefanya kitu kizuri na ningependa pia nizidi kufanya naye kazi zingine na zingine. Napenda kumshukuru producer wangu Mafia alofanya Mama. Watu wasubirie tu, video ni kali sana, naweza kusema kubwa sana. Watu subscribe YouTube channel yangu Kayumba OG ili kupata uwe wa kwanza kabisa kuipata.
Naitwa Siaga Mgweno. Mimi ni general manager wa kampuni yetu ya kukuza vipaji vya wasanii ambao wako tayari washakuwa wakubwa tayari. Yaani nazungumzia wasanii tayari ambao tayari washaanza kujulikana. Kama mfano Kayumba sasa hivi tuko naye location kwa sasa, tunaweza kumweka katika mazingira fulani sasa ya kumfanya ni kuwa msanii mmoja mkubwa Tanzania. Kayumba ana nidhamu. Kayumba ana star quality. Alafu Kayumba ni mtu ambaye anapendwa na watu. Kwa hiyo unavyokuwa na manage msanii ambaye anapendwa na watu, hiyo moja kwa moja ni mtaji mkubwa sana wa kuweza kufanya biashara na msanii ambaye anapendwa na watu. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kimenivutia sana kwa kwamba tunaweza kufanya naye kazi katika kampuni yetu na kuweza kumfanya akawa msanii mkubwa Tanzania. Uzuri wa Kayumba ni msanii ambaye amesharekodi nyimbo nyingi sana, ana stock ya nyimbo nyingi sana na ameshanionyesha mwanga, yani kwamba ni msanii ambaye anahitaji nguvu, sio nguvu kubwa sana kuweza kufikia malengo. Ni msanii ambaye alikuwa na rekodi kwa uwezo, yani kwa hali fulani hivi, lakini kwa sasa hivi tumemuongezea nguvu kidogo ili mradi kuhakikisha kwamba sasa anafanya kazi ambazo ni quality, na ndio maana ukaona kwamba kazi yake hii ya kwanza kabisa toka tumeanza kuwa naye tumefanya na director mkubwa Tanzania, Director Joowzey. Kwa hiyo hii ni mwanzo, tunasema kwamba sasa hivi tunafanya kazi kubwa, lazima tufanye kazi kubwa sana kuanzia sasa hivi. Na Kayumba anatakiwa awe msanii mkubwa sana hapa Tanzania.
Naitwa Ben Q Johnson, official manager kabisa wa Kayumba Associate Choose Bino OG. Mimi na Kayumba sasa hivi almost tuna miaka hata mitano inafika. Miaka ya kazi mitatu, miwili ya kufahamiana. Kayumba ni mtu wa kawaida, mcheshi, msikivu, mpole, mnyenyekevu, ana huruma, anapenda kusaidia.
Yuko normal. Video nzuri, nimependa. Joowzey ni mtu ambaye nafahamiana naye hata miaka 7 8, ni mdogo wangu, lakini katika kazi sasa hivi amekuwa mkubwa. Yaani toka Kayumba kaanza mziki da huu mwaka kaja kivingine kwa kweli. Ndo video kali za Kayumba toka aanze. Yaani toka kipindi kile anashinda, sijui akaenda kashuti South kafanyaje. Hii ni hatari. Hii ndo video yake kubwa kabisa. Yaani Kayumba ndo anaanza sasa. Huu ni Kayumba mpya kabisa. Bonge la chupa. Tutegemee makubwa sana kwa sababu sasa hivi niko na timu yenye nguvu, yenye uthubutu na yenye uwezo mkubwa sana. Naposema uwezo sio kifedha tu. Yaani wana maamuzi kwamba tunafanya. Siku ya kwanza aliponiambia bwana tunashuti na Joowzey, mimi niliogopa kwanza. Sasa Joowzey yule sasa hii milioni 10 tutapata wapi? Bosi akasema Joowzey ni kitu cha kawaida tu, tutamlipa hata akitaka milioni 20 lakini tufanye na Joowzey. Kwa hiyo ndoto yetu imetimia mwaka 2020, ndoto yetu kubwa ilikuwa kufanya kazi na Joowzey, imetimia. Alhamdulillah. Nisiwe mchoyo wa fadhila, ili wazo bwana na la Joowzey. Joowzey alisikiliza nyimbo akasema hapa bwana tukipata sehemu Bagamoyo. Mimi niliposikia Bagamoyo, mimi unajua ni muoga muoga sana. Niliposikia Bagamoyo nikasema vipi tena? Lakini bosi bwana niliye naye akasema haina shida, costa moja hapa itatosha na timu ya watu kama 30 50 hivi. Basi tukafika Bagamoyo, alhamdulillah tumefika salama. Chupa ndo kama hili mnavyoliona. Changamoto bwana tuliokutana nayo bwana, ndugu yangu bwana Joowzey bwana aliniambia nifike Sinza pale saa 7, lakini matokeo yake Joowzey nimekuja kumuona saa 6 usiku. Hii ndo changamoto kubwa sana, lakini kumbe alikuwa na maana yake. Tumefanya kitu kizuri. Hiyo ndo changamoto kubwa.
Kwa majina naitwa Amina Fundi, najulikana kama Yupi Mina, ni makeup artist. Kayumba ni mtu mcheshi, mstaarabu, ana upendo, yaani ni mtu ambaye ni mtu wa watu. Katika hii video ya Kayumba nimeweza kumtoa mwanamama katika hali yake ya reality kwenda kwenye hali ya ufeki, yani nikimaanisha kwamba kutoka katika hali yake ya umama kwenda kwenye hali ya uzee. Pia nimeweza kumbadilisha muonekano, kumpatia muonekano mzuri Kayumba katika video yake. Changamoto niliyoweza kukutana nayo katika hii kazi ni katika kumbadilisha mwanamama katika muonekano wake. Kuna ile hali ya kutokwa na jasho. Kwa hiyo kidogo inakuwa ule muonekano wa uzee anaweza akajisahau akajifuta, labda akitaka kujifuta jasho. Kwa hiyo lazima aharibu, nianze tena upya au nianze kurekebisha. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo nimeweza kuipata katika hii video.
Kwa jina naitwa Helen Mganda, najulikana kama Madam Helen, ni msanii wa Bongo Movie. Nimejisikia vizuri sana, japo ni mara yangu ya kwanza kukutana naye, lakini nimemwona ni mtu mmoja hapo. Kwanza ni mcheshi, ni mchangamfu, alafu tu nimeenjoy kufanya naye kazi kwa sababu kwanza nilikuwa nampenda toka zamani. Toka nimeanza kumfahamu, nyimbo zake nilikuwa nazipenda pia. Na leo nimebahatika kuja kufanya naye kazi, kweli nimejisikia vizuri sana. Sini zote ni nzuri, lakini sini moja tu ile ambayo nilikuwa nacheza mtoto akilia. Kweli ilikuwa ni sini ni ngumu, lakini alifanya vizuri kwanza mtoto, alafu isitoshe hata mimi mwenyewe pia nilienjoy sana kuicheza ile movie na yule mtoto. Na ndio sini ambayo ilikuwa ni ngumu, lakini nilienjoy kuifanya ile movie. Sina kitu kikubwa sana ambacho sijakipenda jamani, kwa sababu wamenitendea haki. Kiukweli. Wamenichukulia kama mama, wameishi na mimi vizuri, wamenichukulia vizuri. Kiukweli sioni kitu kikubwa ambacho wamenifanyia kasema kwamba mimi labda Kayumba sitapenda kufanya naye kazi tena mara nyingine. Hapana. Hakuna kitu kigumu wala kibaya. Kweli nimeenjoy sana kufanya nao kazi.
Bwana, mimi naitwa Producer Mafia, ni mtayarishaji wa muziki. Nikisema ni hesabu kwa sababu tuna album kama mbili. Sasa nikisema kwamba nianze kusema ni mara yangu ya ngapi, siwezi kuhesabu. Sikuwahi kujua kama kushoot video ni kazi kiasi hiki. Sikuwahi kujua kama kuna changamoto nyingi kwenye video kama namna ambavyo tumefika hapa. Lakini sikuwahi pia kuexperience kitu kikubwa ambacho madirector na creative kubwa kama ambayo nimeona kwa Joowzey, na naamini kweli hii video ni kubwa sana. Unajua kuna quality huwa inahitajika na ni elekezi niseme. Kuna quality elekezi ambayo lazima ufanye hivi ili nyimbo isound vizuri. Kwa hiyo sio effect, tuna mix. Ni msanii mzuri sana, ni msanii ambaye anaweza hata kaimba live hapa ukaisikia nyimbo na live ukagundua kuna Kuna kitu, yani ni mtu ambaye anajua nini anafanya. Kila mtu ana mapungufu yake, kwa hiyo kusema kwamba kitu fulani sikipendi, sitaki kuyazungumzia mapungufu ya mwanadamu. Mimi Kayumba ni kama mshikaji wangu, amekuwa kama ndugu yangu kwa sababu ni mtu ambaye nafanya naye kazi, ni mtu ambaye mara kwa mara tunafanya kazi. Yaani kuna kazi ambazo tumefanya ni nyingi kiasi kwamba sidhani kama kuna msanii mwingine ambaye nishawahi kufanya naye. Of course mimi nimependa sana ufanyaji kazi wa director Joowzey. By the way, sio mara yangu ya kwanza kushuhudia Joowzey akiwa anafanya video. Ni mtu anayefanya vitu vikubwa, ila hii nimeona imekuwa ni kubwa zaidi, imekuwa ni too much. Pia nishukuru sana uongozi wa Kayumba. Kwa sasa tunafanya vitu vikubwa sana, kwa sababu nimejionea vitu ambavyo sio rahisi kufanya mtu. Ujue watu tumetoka na Costa huko nini, tumekula vizuri, tumelala sehemu nzuri. Watu characters wamekodiwa wazuri ambao wanaweza wakafanya kitu kizuri. Of course yani kumekuwa sasa hii video ni imekuwa ni hii production na hii video imekuja kuwa ni kubwa, ni kana kwamba Joowzey ambaye mlikuwa mnamjua ndo mtamuona sasa kwenye hii video kwamba ni Joowzey wa 2020.
Mi naitwa Chidi Star na act as a brand manager wa Kayumba, lakini pia na act as a brand manager katika kampuni yetu ya Bongo Superstars and Talents. Kwa hiyo issue zote zinazohusiana na brandings na simamia. Kuanzia sasa hivi nafikiri kuanzia jana mpaka leo hii kwenye production site vitu vingi vilivyotokea ni vizuri na vya kufurahisha na production imekuwa ya kibabe sana. Mimi nafikiri na namba moja tumtegemee Kayumba mpya, Kayumba mkubwa sana, kwa sababu unapozungumzia artist kitu cha kwanza cha kuzingatia ni branding yake. Branding ndo inamfanya artist akuze thamani yake. Kwa hiyo tumtegemee Kayumba mpya kwenye sura kubwa zaidi. No, siwezi kumfanya Kayumba awe na fake. When we say branding is not faking. Branding is something that is real. Tukimwona Kayumba kwenye sura kubwa, maana yake tunategemea hata tunapomtembelea Kayumba tumkute kwenye ukubwa ule. Hata tunapomuona Kayumba anatembelea mahali tumuone na ukubwa ule. Brand is not faking. Brand is something that's naked, kinaonekana kabisa. Kwanza mimi niseme nishukuru kwanza timu nzima ya management kiongozwa na CEO wa kampuni, general managers Mr. Siaga MG, lakini nishukuru pia crew nzima, promotion manager, commercial managers na timu nzima tuliokuja nayo. Lakini kwa kikubwa tumefanya kitu kikubwa sana mpaka kufikia hatua hii, kwa sababu nguvu iliyotumika, mali, time ni kubwa sana, tumepush. Lakini pia tumejikuta kwenye hali nzuri, tumefanya production kubwa, location za maana, shooting za kibabe. Kwa hiyo tupo kwenye sura nzuri sana sasa hivi, nasema tumefanya kitu kikubwa sana. Kitu ambacho nimependa sana kwenye video, mimi nimekuwa interested sana na shooting hii ya mtoni. Unajua hivi vitu kama mitumbwi ni vitu ambavyo yani tuna vi-enjoy kwa sababu ni vitu ambavyo hatuvioni mara kwa mara kwa maisha yetu ya Dar es Salaam. Kwa sababu ukiamka asubuhi unakutana daladala, ukiamka kwa ukija kukutana na vitu kama hivi ni shoot fulani ambayo una enjoy. Yani unamuona Kayumba anafanya video lakini wewe huku peke yake una feel kitu fulani hivi, yani kama uko kwenye enjoyment fulani. Kwa hiyo ni shooting moja ambayo nimeipenda sana kwenye video na production nzima.